Litein Boys in Kericho just broke the internet. You see, after the school went up in chaos, now these students had the audacity to light a gas stove, cook eggs, and even sit down for a full meal.
Na class chuo
Chuo tuliwahi
tuliwahi.
Kula vitu za mamode.
Now, contrary to what the media has been reporting, the rampage at Litein High wasn't about a football match. In fact, the students were allowed to watch football on weekends, regardless of the time. And that weekend, Arsenal versus Man City game was no exception. So they watched until the final whistle.
Ushatoa basi.
It was only after the game that they went and disconnected the school's power supply. Now, this rampage was driven mainly by Form 3 students, backed by Form 2 students. Form 4s did not participate. In fact, they protected their classrooms from destruction. Now, according to students, Sunday strike was a result of the grievances from the previous strike being ignored, coupled with the principal Mr. Sang's rude and abusive conduct. Now, Mr. Sang has been shielding Mr. Mitei, who was being blamed as the main cause of the earlier unrest. Now, despite calls for TSC to act and possibly transfer him, when challenged, he arrogantly told students that Mr. Mitei was going nowhere. Now, since then, Mr. Sang has become overly strict and petty. After the parents asked that corporal punishment be stopped, he resorted to suspensions even for minor mistakes that should have been resolved through dialogue. Now, a few months ago, he collectively punished the entire Form 2 class for unclear reasons. Now, students began feeling fed up. And just last week, they started planning a forced half term. But the administration dismissed the warnings. Now, the students are demanding that Mr. Sang and Mr. Mitei and the entire administration to step aside because they are blaming them for the school's declining performance. Now, what do you think?
Kuna hiyo nini imeandikwa the principal's office. Si inakuanga imebomolewa. Umeipata hiyo part? Ya principal's office.
Na class chuo
Chuo tuliwahi
tuliwahi.
Naona safi.
Kula vitu za mamode.
Mi ndio shepherd chauffeur guy, safari najipeleka. S-class convoy inda inaongoza ni defender strangers strictly na kwaga members backbencher.
Hiyo ni miguu bana, hiyo hakuna nyama hapo.
Ndani ya L mileage ndai speedometer inachezea 260. Samahani kwa yenye yako kwa njikli roll kiji kama model ananidigi.
Ng'ombe bana, katoka chini.
Roll kiji kama model ananidigi neza.
Kazi tu ni kutumia vitu za mamode tu.
Speedometer inachezea 260 kwa njikli roll kiji kama model ananidigi neza jitengeneza biz na cash bila shortcut, but road ikiwa na jam natumia wrong turn very.
Sikia ametoa ng'ombe bana, katoka chini. Ng'ombe hii. Oi. Spenki, spenki, spenki. Ni ng'ombe wa stima. Atiende kula nyasi.
Well, this is not a prank.
Ushatoa basi. Hey.
In fact, this school turned the school strike into real life action movie. You see, first of all, they destroyed the school, but that wasn't enough. These guys actually hotwired the school bus. Can you imagine? They later drove it around and
Cheki basi bana, nganya.
Completely.
Eti nganya, cheki brake bujo. Noma.
Became the official chaos Recording every single second like a Netflix documentary.
Noma, career choice. Basi imeenda.
While the teachers were in shock, students cheering, total madness everywhere. So here's the
Kwani anaua kuendesha bana? Imeangukia kwa trench. Na amepenya. Huyu msee ni mnyama bana. Kwani anajua kuendesha. Kijana ni mnoma. Kai.
We, hii ni kulipuka inalipuka hii.
Acha kurekodi na
Akakula koamis kotomo koruryo nguno kwam kounoto. Ere nguno kokitestai rahisi konyon kwamis nguno kora.
It is zero work.
Yach ine boss. Moe kesoche chu. Eh?
Walikuwa wanapika hivi.
Rahisi kobwa nyon kokwany is kora. Alikuja. Ona hata iko imeiva. Githeri ingekuwa ya leo. Sawa.
Twonen iptoik nguni kabisa. Twonen iptoik nguni. Ongen ole noni ko safe box. Koba kobole en koro bursar.
Ako bel kora yoton kora.
Ako kii ko around 50 kilos.
Sire?
Sire 50 kilos. Nekit 69 kilos. Twonen iptoik any nguni. They are very rich. Walienda na 40,500 ya Form 4 champions. Wakaenda na ya mkate 9,700. Wakaenda na ya Form 4 champions ingine 62,500. Wakaenda na bread ingine 4,700. Ndio hii tena ya Form 4 champions 230,600. Tuone. Koba around Milioni 2 iptoik.
chombo mwisho 230.
Ak inai any ile noni ko electric safe box. Koib tuguk ine. Kimen nguni iptoik ma. Wire harambee en kokwet.
Walikuwa intelligent enough. Lakini kocheng'e.
Wire nguni harambee en kokwet kweli kweli. Iptoik. Koba ak pesa. Imagine safe box. Koib kong'eten bursar office akoi ireu. More than 50 kilos koroi.
It is zero work.
Alafu wazazi wakienda
Kubomoa vitu shule. Yaani hawakuwa wanaogopa hata stima.
Storyblocks Audio. Storyblocks Audio.
Backbencher ndani ya S-Class, backbencher ndani ya S-Class. Zero mileage ndai speedometer inachezea 260. Samahani kwa wenye wako kwa njikli. Roll kiji kama model ananidigi. Naweza jitengeneza biz. Zero mileage ndai speedometer inachezea 260. Samahani kwa wenye wako kwa njikli. Roll kiji kama model ananidigi. Naweza jitengeneza biz na cash bila shortcut, but road ikiwa na jam natumia wrong turn. Very sure tuwezi crash. S-Class. Kigonya amepitishiwa stima kabonda, natumia kama Trojan kwa madem zao kwa vulia toja. Dirisha ziko top ni hotbox na maboza. Kabaridi ni warm up, full tank na medi kuzoza long time. Tuo tuliwa ii saina wazoza na S-Class, stima ka Tesla magot mimi ndio.
This one can ignite fresh flames.
No, tunasema hapa tupeane nafasi. Unajua ile kitu a scenes of crime, wewe usichukue hii mchanga basi. Tuende fanya analysis. Sasa
Ingia ndani hapo kwa.
Alafu sisi habari mzima.
ingia tu haraka haraka uchukue
Walikuwa wapi?
Kule kulikuwa na CCTV the other side. Wametoa yote chini. CCTV.
So the system is
connected. Unajua tukijaribu kutoa hii.
Bwana, kuna hiyo nini? Kuna hiyo nini imeandikwa the principal's office. Si inakuanga hapa? Imebomolewa. Umeipata hiyo cut ya principal's office?
Sasa.
Pata ilikuwa 30 million, tukapata 18 kuja hapa.
Alafu wazazi wakienda
Halafu kuja, hii vijana walitawala usiku mzima.
Hawakujua nye, komwoe kikas ng'alek chemwochi sasa. Kale kuko kile.
Sijaiona, mimi nimekaa hapa.
Kubomoa vitu shule. Yaani hawakuwa wanaogopa hata stima.
Ambaye we are shocked. Ile damages imefanyika hapa leo, ile imefanyika last time, huo wakati mwingine sio kama hii. Hii imekuwa damages ambaye imekuwa too much, ambaye tunashangaa, sijui kama hii gharama tena itakuja kuambiwa wazazi vile tunaambiwangwa iende kwa wazazi tena. Tunaomba Wizara ya Elimu wakuje ground, waangalie hii kitu imefanyika hapa na wagharamie hii hasara, wagharamie wao wenyewe, sababu hii ni kitu imekuwa ikiendelea, ingekuwa imesolviwa even before this happened. Let the management of this school waite wazazi na watoto wao, tufanye mkutano hapo kwa kiwanja so that we can talk to our children hapo kwa kiwanja. Hiyo ndio kitu naweza sema.
We need an independent body to be set up to address this issue, because the amount of destruction is not peanuts in terms of costs. When I was member of parliament, during Mwai Kibaki's time, this building, I placed 18 million shillings. We were not able to finish towards the top, so we coordinated the parents to contribute what you would call the last mile in finishing this building. The building, the window panes are gone. Well, it looks to me like the superstructure is still intact. But the furniture in there, they have all been destroyed. I even understand some certificates which were still being held in the principal's office, belonging to children who are not here at all, have all been destroyed. We need to address the issue. And this thing keeps coming. Cheptenye was there the other week. I am praying to God that it doesn't spiral.
And it's a call and a wake-up call for all the parents also, that we should know how to tame our children. We should know how to train them. The Bible is very clear that you train a child and they will not forget. So I think parents, as much as we say school this, school that, we should also look into the way we bring up our children. Are they tolerant? Are they Kenyans that can fit? This is a shock, and if we destroy property to the magnitude that it has been done, then we have nothing to say. As all the stakeholders, we should come on board and maybe make serious decisions on what next.
Ya tatu, hii ni mara ya tatu. Nini chanzo cha? Hatuwezi kujua hasa chanzo ya hii mambo. Labda ni indiscipline in part of the students, labda ni lack of, you know, lack of that guidance from the school administration. It is difficult to know because this destruction is beyond any imagination. The effort is for us as parents to sit down immediately and then we see how to recall from first, because this is a class, an examination class, and the exam is just around the corner.
School-going children, that you destroy the facilities you are using at your own peril. Because tomorrow they are parents also, and they will need a place for their children. Where will those children come to? They have destroyed it. A price tag will be placed on the destruction.